Tupo tukiwa tunaendelea kumstiri mwenzetu, Allah ampokee vizuri. Lakini tukumbuke kwamba mwenzetu alikuwa ni mpendwa wetu, ndugu yetu, kaka yetu. Lakini pia tuendelee kukumbuka kwamba mwenzetu huyu marehemu alikuwa ni mtumishi wa serikali pia, akiwa ni kiongozi katika shehia yetu hii ya Wingwi Mapofu. Kwa hiyo naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Micheweni nisome wasifu wake mfupi marehemu wakati akiwa hai. Bismillahirrahmanirrahim. Ufuatao ni wasifu wa marehemu ndugu Saidi Yusuf Hamadi aliyekuwa sheha wa shehia ya Wingwi Mapofu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 1985 katika kijiji cha Kandani, shehia ya Wingwi Mapofu. Kitaaluma, kama ilivyo kawaida ya Waislamu kupata elimu ya dini, marehemu alipata elimu ya dini ya Kiislamu katika Madrasatul Hidayatul Atfal iliyokuwa na Mwalimu Sheikh Ali Bakari Ali wa Wingwi Kandani. Marehemu pia alipata elimu kama ifuatavyo: elimu ya msingi katika mwaka 1993 mpaka mwaka 1999 marehemu alisoma skuli ya msingi Wingwi. Marehemu aliendelea na elimu ya sekondari katika mwaka 2000 mpaka mwaka 2004 katika skuli ya sekondari Wingwi pia. Marehemu alipata elimu ya sekondari ya juu, yaani kidato cha 6 mwaka 2005 hadi mwaka 2008 katika chuo cha Kiislamu Pemba. Mwaka 2008 hadi mwaka 2010 marehemu pia aliendelea kupata elimu katika mafunzo ya ualimu katika ngazi ya stashahada, yani diploma, chuo cha Kiislamu Pemba. Shughuli za kijamii ambazo marehemu aliziwahi kuzifanya. Marehemu alifanya shughuli nyingi sana, lakini pia zikiwemo mwaka 2019 mpaka mauti yanamkuta marehemu alifanya kazi ya kujitolea akiwa ni mhudumu wa afya ya jamii, yani CHV, ambapo kwa sasa wanajulikana kama CHW. Majukumu mengine katika utumishi wa umma. Mwaka 2012 mpaka mwaka 2021 marehemu aliteuliwa kuwa katibu wa sheha shehia ya Mapofu. Mnamo mwaka 2021 hadi 2023 marehemu aliteuliwa kuwa kaimu wa sheha shehia ya Wingwi Mapofu. Tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2023 marehemu aliteuliwa rasmi kuwa sheha wa shehia ya Mapofu. Utumishi huu aliendelea nao mpaka umauti ulipomkuta. Shughuli nyingine, marehemu pia alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Marehemu alijiunga na Chama cha Mapinduzi tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2013. Mwaka 2017 hadi mwaka 2022 marehemu alichaguliwa kuwa katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wadi ya Wingwi. Mwaka 2022 mpaka umauti unamkuta marehemu alikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu mkoa wa Kaskazini Pemba. Mwaka 2022 hadi sasa marehemu alikuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa tawi la CCM Mapofu. Marehemu pia alibahatika kuoa, alioa mke mmoja na alifanikiwa kupata naye watoto watano, wanaume wawili pamoja na watoto wa kike watatu, wakiwa pamoja mpaka umauti ulipomfika, yani akiwa pamoja na mke wake. Marehemu ameacha kizuka mmoja na watoto watano pamoja na mama mzazi. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu pahala pema peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni, naomba kuwasilisha.